Wakenya wamvulia kofia Winnie Odinga kwa haiba ucheshi kama baba yake tu. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Msemo wa zamani unaosema kwamba tufaha halianguki mbali na mti, na baadhi ya Wakenya wanafikiri kuwa ndivyo ilivyo kwa kiongozi wa upinzani humo nchini Raila Odinga na bintiye Winnie Odinga. Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga ni mwanasiasa mwenye mvuto na mzoefu na mwenye wafuasi wengi kote nchini Kenya na kwingineko, akiwa mfalme na hata kuwania urais mara kadhaa. Raila na mkewe mpendwa Ida Odinga walibarikiwa kupata watoto wanne: Fidel Odinga, Rosemary Odinga, Raila Junior na Winnie Odinga. Fidel alikufa mnamo mwaka 2015 Januari 4. Hapo awali Fidel alipigiwa upato kuchukua urithi wa kisiasa wa babake na hata kupaa juu zaidi, lakini kifo hicho kiliwaacha wengi wakiwa na wasiwasi kuhusu kuendelea kwa siasa za Raila Odinga. Hata hivyo, shauku kubwa ya kisiasa ya Winnie almaarufu kama Chogo na uhusiano mkubwa wa baba binti ulimuona akiandamana na Raila Odinga almaarufu Baba kwenye mikutano ya kisiasa na kumfanyia kampeni vikali katika urais wake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Winnie Odinga ni miongoni mwa watoto wa wanasiasa ambao walikuwa wamewaunga mkono wazazi wao na kusifiwa kwa ujasiri wake na haiba yake iliyozuilika. Wakati wa msimu wa kampeni, ufasaha wake na ufahamu wa mambo ya sasa ulidhihirika na kubadilisha mitazamo ya wakosoaji wake. Licha ya kushindwa kwa babake, Winnie aliteuliwa katika bunge la Afrika Mashariki EALA, ambapo ametetea kikamilifu maslahi eneo hilo na wabunge wengine wa Kenya na wenzao kutoka Afrika Mashariki. Mahojiano yake kwenye runinga ya podcast yalionyesha ulimwengu jinsi alivyokuwa mtu wa ufasaha aliyefichuliwa na mwenye kubadilika badilika, na hotuba yake hivi majuzi ya Kiswahili mjini Thika wakati wa mazishi ya babake Maina Korobia ya EALA ilikuwa thibitisho la jinsi alivyokuwa na ujuzi na ustadi mkubwa katika kuzungumza mbele ya watu. Ilipofika zamu yake ya kuhutubia waombolezaji, Winnie alizungumza kwa Kiswahili si kikamilifu, lakini bora zaidi kuliko ambavyo angefanya hapo awali, akiwa amesoma katika taasisi kuu nchini Kenya na nje ya nchi ambako lugha ya taifa haizungumzwi mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mmesikia, naitwa Winnie Odinga, natoka sehemu ya Bondo, eneo la Ziwa Victoria, katika kaunti ya Siaya. Sijui kama mmesikia, kama hujasikia usijali, nitapeleka Maina na ukirudi mtaijua tu. Sina uhakika kama ninyi nyote mmesikia habari za Bondo, lakini hilo lisiwatie wasiwasi, nitampeleka Maina huko na akirudi atakuambia zaidi, alisema. Akiwa katika kikao hicho, aliwasilisha salamu zake za rambirambi kwa wenzake Maina na familia iliyofiwa na kufichua uhusiano wao wa kikazi katika EALA mjini Arusha, Tanzania kama wabunge wa Kenya. Hata aliichezea Kenya Kwanza, muungano ulioshinda dhidi ya upande wake katika uchaguzi mwaka 2022. Ningependa kutoa pole kwa familia, marafiki wote wa mzee Mwangi. Mnajua mimi ni na Maina tunatoka kwa vyama tofauti, lakini tulikaa chini tukakubaliana kwamba tukiwa Arusha tunakaa kama watu wa Kenya moja, sio Kenya Kwanza, alisema. Alisisitiza ufahamu wake wa jukumu lao katika kuwasilisha vijana na kwamba hatua mbaya itaathiri nafasi za viongozi wa vijana katika nafasi muhimu za kufanya maamuzi. Winnie alimdhihaki Maina akisema alikuwa anapenda suti kama watu wa kabila lake la Wajaluo licha ya kuwa mzaliwa wa Mlima Kenya na kuwakandamiza waombolezaji waliokusanyika kwa ibada ya mazishi. Hotuba yake iliyoshirikiwa na mbunge wa Suba Kaskazini Millie Mabona Odhiambo iliyofanya Wakenya wengi kuzungumza na kumfananisha na babake Raila Odinga. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.